Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Abil Qasim al Amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi almayamin. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, tukumbushane leo mada ambayo anwani yake uchumi wa halali na chakula cha halali. Uchumi wa halali na chakula cha halali. Ni muhimu sana kukumbushana mada hii katika zama hizi ambazo hazina kuchunga, ni zama za kila anayetafuta anataka tu kupata bila kuangalia anapata kwa ile misingi aliyoiruhusu Mwenyezi Mungu, na anaepuka kupata katika ile misingi mibaya aliyoikataza Mwenyezi Mungu. Kwa anwani uchumi wa halali na chakula cha halali. Ndani ya maudhui hii utapata pia kujifunza. Kuna swali litazaliwa kwamba chakula ni cha halali. Je, uchumi ulioufanya kupata hicho chakula ndio halali au uchumi ni wa halali? Je, chakula unachokila sasa hivi hicho ni cha halali? Kama Muislamu akiishi ayaangalie yote mawili hayo, anaweza kuwa na uchumi wa haramu na chakula ni cha haramu. Kapata pesa kwa njia ya wizi, njia ya dhulma, njia ya ujambazi, njia ya rushwa, njia ya riba, alafu anakula nyama ya nguruwe au anakula mnyama ambaye hakuchinjwa. Anakuwa uchumi ni wa haramu na chakula ni cha haramu. Lakini anaweza akawa na uchumi wa halali kabisa, kisha akenda akala chakula cha haramu. Uchumi ni wa halali, kazi ya ajira safi, lakini ule ujira alioupata kaenda kununua chakula ambacho ni haramu, kala mnyama ambaye hakuchinjwa au kala mnyama ambaye ameharamishwa kuliwa. Lakini anaweza akawa na uchumi wa haramu, kaiba, kanyang'anya, kala rushwa, kafanya biashara ambayo Allah kaiharamisha, lakini akaenda kununua chakula cha halali ambacho kimehalalishwa kuliwa. Sasa Muislamu hapo lazima kila wakati ajipekue mwenyewe, awe anajiangalia kwamba uchumi wako ni wa halali, lazima uangalie na chakula cha halali. Quran tukufu imetuelekeza kote kote. Ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubinun. Enyi watu nyie, laani vilivyomo katika ardhi. Laani, ingawa tumezoea kufasiri kuleni, haya kuleni katika baadhi ya vilivyomo katika ardhi. Laani hivyo, vileni hivyo vilivyo halali vizuri, na wala msifuate nyie zile njia za shetani. Hakika shetani yeye kwenu nyinyi ni adui aliye wazi, ni adui aliyeubainisha uadui wake. Lakini akasema kwenye eneo jingine, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao wameamini, laani basi katika vizuri ambavyo tumekuruzukuni.
Unajua hii la, hii ndio fi'il amri. Kula ile ni masdar. Lakini bahati mbaya Kiswahili kimeharibiwa, tukubaliane kwenye kuleni haya. Lakini asili yake hasa hii ni akala ya akulu aklan. Akala amekula, ya akulu anakula, aklan ndio kula. Kul la, kul la. Sasa kwa sababu hatuelewani, bora tufasiri vile tunavyoelewana. Enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika baadhi ya vizuri ambavyo tumekuruzukuni, washkuru lillah, kisha nyie shukuruni kwa Mungu nyie. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi kwa yeye Mungu pekee ndiye mnamwabudu nyie. Sasa unakuja kuangalia ikiambiwa kwamba kuleni katika vilivyoko ardhini, lakini baadaye anaambiwa kuleni katika baadhi ya vizuri ambavyo tumekuruzukuni na shukuruni nyie. Lakini bado kuna eneo jingine anaambiwa nyinyi waumini nyie, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, wala msiliane mali zenu nyinyi kati yenu kwa njia ya batili. Msiliane nyie mali zenu nyie kwa njia ya batili. Katika matendo yenu nyie ni kuzitoa hizo mali kuwapelekea mahakimu ili wakuhalalishieni ambavyo si halali kwenu, ili waweze kula kikundi miongoni mwenu katika mali za watu kwa njia ya batili, kwa njia ya madhambi, na hali nyinyi mnajua. Wakati Qur'ani inakuja kuelezea tatizo hili, tatizo la nyie msile mali, msiliane mali zenu kati yenu kwa batili. Mimi nisile mali yako wewe kwa batili, na wewe usile mali yangu mimi kwa batili. Lakini huku nako mnaambiwa kuleni katika vilivyoko ardhini ambavyo ni halali vizuri. Lakini hapo hapo hajaona Qur'an hiyo hiyo inakuja kuelezea innama harrama alaykumul maitata wadama wa lahmal khinziri. Kwa innama harrama alaykumul maitata wadama wa lahmal khinziri, yazungumzia kinacholiwa, kile kinacholiwa, kile kitu. Sasa almaita ni yule mnyama ambaye hakupata chinjo la halali. Almaita ni yule mnyama ambaye hakupata chinjo la halali, unaambiwa ni haramu, usimle huyo. Lakini huku nako naambiwa msiliane mali zenu kati yenu kwa batili. Huku msiliane mali zenu kati yenu kwa batili, huku yazungumzia kazi ya kuipata hiyo chakula unayokula. Innama harama alaykum almaitata, kile kinacholiwa, kile kinacholiwa. Sasa hali mbili sasa. Hali ya kwanza, Muislamu atakiwa akiangalie kile anachokila. Hali ya pili, Muislamu atakiwa aangalie kazi anayoifanya kwenye kukipata kile atakachokila. Hapo ndio mahala pa kujadili vizuri hapo, kwamba je, unazungumzia kazi inayozaa kile ambacho unakila? Je, unazungumzia kile chenyewe kinacholiwa? Kwa Qur'ani haikuacha, imeelezea upande wa kazi au upande wa chumo ambalo hilo chumo umelifanya ukapata hicho unachokila hivi sasa. Qur'ani hiyo hiyo ikaenda ikaelezea kile chenyewe kinacholiwa, lazima na chenyewe pia kiangaliwe uhalali kote kuwili. Sasa Muislamu hatakiwi kusimama kwenye kimoja, atakiwa asimame kote kwenye viwili, ahakikishe anachokila ni kile kitu ambacho amekichuma kwa chumo la halali, ahakikishe anachokila ni kile kitu ambacho kimeruhusiwa kuliwa. Kwa hiyo anaweza kuwa basi huyu akawa na uharamu wa aina mbili, akawa na uharamu anachokila hata kama ni kitu cha halali, lakini kakipata kwa chumo la haramu. Hii ni aina ya kwanza. Anaweza akawa na uharamu kwa sababu hiki anachokila chenyewe kimeharamishwa kuliwa, yamkinika kakipata kwa chumo la halali au kwa chumo la haramu, lakini chenyewe kimeharamishwa kuliwa. Hii ni nyama ya nguruwe. Nyama hii ya nguruwe imeharamishwa kuliwa. Habari ya kwamba kapata pesa ya halali kununua nyama ya nguruwe au kapata pesa ya haramu kununua nyama ya nguruwe, hilo ni fungu la kwanza. Au amepata pesa kwa njia ya haramu alafu kanunua chakula halali. Hiki chakula cha halali uharamu wake sio hiki chenyewe. Hiki chenyewe ni halali. Huu mchele huu ni halali kuula. Huu samaki huu hata kama hakuchinjwa ni halali kuliwa, sababu ni halali kumla. Huyu mbuzi ukachinjwa ni halali kumla. Uharamu utakuja chumo gani kafanya, chumo hilo likampa uwezo wa kumpata huyu mbuzi huyu, huyu ng'ombe huyu, huyu ngamia huyu, chumo gani? Sasa hapo ndipo Waislamu sasa tunapotakiwa sisi Waislamu kuwa tofauti na watu wa dini nyingine. Watu wa dini nyingine watakuwa na vipimo vyao vya kupima uhalali wa vitu, na sisi Waislamu tuna vipimo vyetu vya kupima uhalali wa vitu. Sisi tuna vipimo ukipate kwa njia ya halali na chenyewe unachokila kiwe halali. Sio unachokila ni cha halali unakipata kwa njia ya haramu, au unakipata kwa njia ya halali ila chenyewe hakiruhusiwi kuliwa. Hapo Muislamu akumbushwe. Kwa bahati mbaya leo dunia ya Kiislamu ni dunia inayoangalia kinacholiwa. Je, kile kinacholiwa ni halali? Dunia ya Kiislamu imehamia huko. Ndio maana Muislamu leo, Muislamu ni muoga sana na nyama ya nguruwe, kwa sababu nyama ya nguruwe yenyewe ni haram, lahma alkhinziri imekatazwa kwa mujibu wa Qur'ani hapo. Muislamu leo ukimwambia kwamba yule muuza mishkaki pale yule mbuzi wake hachinja, anapiga magongo tu. Au ukimwambia kwamba yule ng'ombe yule ni bei rahisi kwa sababu kapigwa tu na yule ng'ombe anakufa wenyewe yule, ndio maana ukaona sio mzuri yule. Muislamu atakimbia hoteli hiyo, atakimbia mishkaki hiyo. Lakini Muislamu huyo huyo anayekimbia mishkaki ya nyama ambayo hakuchinjwa ndiye huyo huyo anayejua kwamba kodi ya nyumba ambayo ndiyo pesa alizonazo anamdhulumu yatima. Hilo haliangalii hilo. Pesa alizonazo ni kile kitu alichokiiba kazini kana kukiuza. Pesa alizonazo yeye ndiye bosi, ananunua vitu vya wizi. Hilo haangalii, lakini ana kazi ya kushughulika. Je, huyu ng'ombe kachinjwa? Je, hii ibaa hii haihusu nyama ya nguruwe? Kwa hiyo huyu anashughulika na uhalali wa hiki kitu kilivyochinjwa, lakini hashughuliki na chumo alilonalo kwenye kupata hiki kitu. Ndio Uislamu umeangalia yote mawili sasa. Innama harrama alaikumul maita, Uislamu hapo unaangalia kinacholiwa. Wala takulu amwalakum bainakum bilbatili, Uislamu hapo unaangalia kazi unayopatia chumo kwenda kununua kile kitu. Hapo ndo mahala pa kukumbushana. Sasa Muislamu awe makini. Kwani awe makini? Muislamu awe makini kwa sababu kuna mambo duniani hapa kama hukuyarekebisha kwa sasa, akhera hayarekebishiki. Ni bora hapa hapa duniani upate mwenzako kajisemea hao ndugu zetu wapenzi wa tablighi, gandamiza nafsi. Ni bora ukandamize nafsi hivi sasa ili ukae katika mstari, uumie lakini ukae katika mstari, kuliko ukafufuliwa akhera ili hali ya kuwa hujakaa katika mstari. Ni hatari. Sasa uchumi wa haramu, ukapata kitu kwa njia ya haramu, uchumi huu una athari, una athari moja, mbili, tatu. Athari ya kwanza, uchumi huu unatengeneza moto wa kuendea jahannam katika mwili. Uchumi huu unatengeneza mwili maalum wa kuendea motoni. Kullu lahmin nabata min suhutin fannaru aula bih, kila nyama iliyoota katika mwili, nyama iliyonenepa katika mwili kutokana na chakula ulichokila kwa kukipata kwa njia ya haramu, basi moto una haki zaidi kuuchoma mwili huo. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, kila nyama iliyoota, iliyonenepa, iliyozidi katika mwili kutokana na mali iliyopatikana, kutokana na chakula kilichopatikana, kutokana na haramu, Moto una haki zaidi kuichoma nyama hiyo. Kwa wakati huyu anapata chumo la haramu, anajiona kashinda, anajiona na akili, kumbe ameuandaa mwenyewe moto wa kuendea jahannam ndani ya mwili wake. Wa naudhu billahi minan nar. Kwa ili kumpenda ni kumwambia bwana, wewe kandamiza nafsi, jirekebishe, habari yako ya kuishi kwa mali za haramu iache mapema. Na wallah, ukiacha mambo ya haramu ukiwa hai, hata kama mali zenyewe kuna hukuku nasi, ni jambo linajadilika, kwa sababu ukiwa hai wewe, yule Mola aliyekuumba anasikiliza maneno yako, yule Mola aliyekuumba anakupokea. Mola wetu hafukuzi watu, Mola wetu anakaribisha watu. Mola wetu ni Ghafur, Mola wetu ni Rahim, Mola wetu ni Ghafur, Mola wetu ni Rahim. Anasamehe sana, ana huruma sana, anarehemu sana. Kwa hatakii Muislamu kukata tamaa, lakini Muislamu ajibadilishe mwenyewe, aseme kuanzia sasa nakimbia pato la haramu, nalikimbia kuanzia sasa. Kwa athari ya kwanza ya chumo la haramu la chakula anachokila Muislamu kilichotokana na kazi ya haramu na pato la haramu, ni ule mwili wake kuwa ni mwili maalum wa kuendea ndani ya moto wa Jahannam, wa naudhu billahi minan nar. Lakini athari ya pili ni zile ibada zake kutokubaliwa, ni zile ibada zake kutokubaliwa. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mwema, ni mzuri, hakubali ila kizuri. Mwenyezi Mungu ni mwema, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kizuri. Mwenyezi Mungu ni mwema, hakubali ila chema. Sasa haiwezekani huyu wakati amesimama anaswali, anamwabudu Mola wake, anamwambia Mungu, mimi wewe tu nakuabudu, iyaka, wewe Mungu peke yako, na abudu, tunakuabudu sisi. Ibada maana yake nini? Ibada maana yake ni utii. Utii gani wewe wakati umesimama katika hiyo swala, hilo shati, hiyo kanzu, chakula ulichokula umekipata kwa njia zile ambazo Allah kakataza. Sasa yawaje wasema wewe ni mtii? Wewe sio mtii, wewe unafanya swala kama mazoea. Kuna watu wanaswali kama vile uradi, si kwamba anaswali kama mtii, sababu angeswali kama mtii angetii zile amri za Mwenyezi Mungu, angekatazika na yale makatazo anayomkataza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo athari ya pili inayopatikana kwa mtu kutoangalia uchumi wake ni athari ya kuzuia kupokewa kwa ibada zake. Kwa nini hazipokewi? Kwa sababu Mungu ni mwema, hakubali ila chema. Lakini kuna athari ya kutokubaliwa hizi ibada kwa mitazamo miwili. Kuna mtazamo wa kwanza kwa mtu ambaye kapata mali ya haramu, ni ile ibada yenyewe kutokupokewa, mtazamo wa kwanza. Lakini mtazamo wa pili, hata ikipokewa zile thawabu zake enda nyang'anywa na ule aliyemfanyia dhulma. Yani tukadirie kaswali, swala yake isipokee kabisa, tukadirie imepokewa akapata thawabu 1000, zile thawabu atakwenda kuzichukua yule aliyemuibia gari lake na mafuta yake na petroli yake na mandizi zake na mahindi yake. Yule aliyemdhulumu mfuko wake wa sukari ndiye atakayekwenda kumnyang'anya hizo thawabu huyu, kwa sababu huyu siku ya Kiyama alitangazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atadhiruna manil muflisu, nyie mnamfahamu muflisi ni nani? Wale wakajibu muflisi ni ambaye hana pesa, wala dirham lahu wala dinar, hana pesa. Hapana, muflis katika umma wangu ni mtu ambaye atakwenda siku ya Kiyama ili hali ya kuwa anazo swala zake, yani kaswali na swala zimepokewa, kafunga na funga imepokewa, kahiji na hija imepokewa, lakini kadishatama hadha wakadhafa hadha wasafaka dama hadha, kamtukana huyu, kisha kibaya zaidi kenda kaimwaga na damu ya huyu. Na kwa hiyo huyu kama akala mala hadha, maanake si kaila mali ya huyu kwa njia ya haramu, kama kaila mali ya huyu kwa njia ya haramu, sema zitachukuliwa thawabu zake apewe huyu aliyemdhulumu duniani. Na ikitokezea aliyewadhulumu ni wengi, Kanyang'anywa thawabu zimekwisha. Kitakachotokea ni wale kuchukuliwa dhambi zao akabandikwa nazo yeye, kitakachotokea. Wanaudhu billahi min dhalik. Yani mtu kaswali vizuri, kahiji vizuri, katoa zaka vizuri, katoa sadaka vizuri, kaheshimu wazee vizuri, lakini duniani hapa alikuwa akiishi kwa uchumi wa haramu. Kamdhulumu huyu, kamdanganya huyu, kampiga huyu, kamuonea huyu, kamuitia polisi, kamfunga jela, kamhukumu huyu. Siku ya Kiyama huyu yale mema yake yote aliyoyafanya thawabu watanyang'anywa ili walipwe hawa. Maana akhera hakuna pesa, akhera kuna thawabu. Akimaliza hapo, kama zile thawabu zake zimekwisha na bado waliowadhulumu ni wengi, atapewa adhabu ya kuwabebea dhambi zao. Wale wawe wasafi waende peponi na yeye aende motoni, wanaudhu billahi minan nar. Kwa muktadha huo sasa, wajaona hatari hii ya uchumi huu, uchumi wa njia ya haram unaupata kwenye sura ya kwanza. Mungu hakubali dua zake, Mungu hapokei ibada zake, na akizipokea zile ibada siku ya Kiyama thawabu zake zitanyang'anywa, wapewe watu wengine. Lakini kuna kazi ya kuzuiliwa maombi. Anyanyua mikono, anaomba Mungu, Mungu, mimi ni mja wako, naomba unipe kadha, nina shida kadha, nina shida kadha. Lakini huyu mtu huyu kala haramu. Nini maana ya kula haramu? Kula haramu hapa si kwamba eti kala ng'ombe ambaye hakuchinjwa, kala nguruwe. Huyu kala vyakula ambavyo amevipata kwa njia ya haramu. Amevaa nguo ambazo amezipata kwa njia ya haramu. Amekunywa maji ambayo ameyapata kwa njia ya haramu. Alafu kanyanyua mikono, Mungu we, Mungu we. Bwana Mtume anauliza sallallahu alaihi wasallam, fa anna yustajabu la, ni kutokea upande gani itakubaliwa dua yake huyu? Athari ya tatu hiyo, athari ya kupata vyakula, athari ya kuvaa nguo, athari ya kujenga nyumba, athari ya kununua gari kwa pato ambalo ni pato la haramu. Hapo ndio mahala pa kuzinduana leo. Kwa hiyo leo duniani hapa kuna watu wana akili nyingi, lakini kwenye uhakika hawana akili nyingi. Kuna watu wana akili chache, lakini kwa hakika wana akili nyingi. Yule ambaye anamtapeli mwenzake mpaka anamdhulumu duniani hapa yaonekana ana akili nyingi duniani hapa, kwa sababu kamuingiza kingi Kiswahili cha leo, kamsomesha mistari, ni kweli mistari kaielewa alhamdulillah, mpaka akaweza kumwibia, akaweza kumnyang'anya, akauza nyumba yake, akauza gari yake, ni kweli. Lakini ulichokipata hapa duniani wewe ni chakula kidogo tu kinasagwa tumboni na kimwaga, habari imekwisha. Ni nyumba tu ndogo unaolala, usingizi wenyewe magutu usiku. Ni mke tu ambaye wewe na yeye kila mmoja ni adui kwa mwenzake. Lakini hatari iliyopo, yule uliyemdhulumu siku ya Kiyama atakunyang'anya kitu kizuri ambacho ni tiketi ya kuendea peponi, kwa sababu tiketi ya peponi ni thawabu. Akhera thawabu zitapimwa pamoja na dhambi zitapimwa. Si ajabu huyu bwana kwa matendo yake ya kawaida ilikuwa thawabu na dhambi, thawabu ni chache, dhambi ni nyingi. Lakini kwa ile dhulma uliyomdhulumu, akishakunyang'anya thawabu zako akaweka kwake, thawabu zitakuwa nyingi, dhambi zitakuwa chache, atakwenda peponi. Sasa mjanja nani, mjinga nani? Yale matendo yako. Sasa Allah Allah, kazi ya kuamshana sasa. Tuamshaneni jamani, tuamkeni. Chakula unachokula ni cha halali, unamwogopa nguruwe kwelikweli. Mtu anaweza kahama mpaka mtaa ambao una bucha za nguruwe, kuna Muislamu anahama anavyoogopa haramu. Lakini huyo Muislamu anayehama huyo anahama na kimada wake, kama ujue, anahama anakaa na mwanamke ambaye hajamuoa, na wengine wanakaa na wanawake ambao hawajawaoa mpaka wanakufa. Mwisho abakia mwanamke ambaye hakuolewa. Mweshe, ni kweli mimi walinitolea barua lakini hajanioa, naweza eti kumfanyia dua she? Unashangaa, ya Rabbi, Muislamu aliyedumu katika uzinzi mpaka mauti anamkuta. Sasa mwanamke anashindwa kusema kwamba she, mimi nilikuwa nafanya uzinzi na huyu. Huyu kanitolea barua, nimekaa naye mwenzangu katangulia akhera, lakini tulikuwa na mpango wa eti nikifanya dua itakuwaje she? Sasa she ana kazi ya kuzuia dua? She hazuii dua, Kwa sababu dua anayekubali na kukataa ni Allah. Lakini maisha gani hayo? Muislamu anadumu katika dhambi mpaka mauti anamkuta. Sasa huyu Muislamu anayeogopa chakula cha haramu, kwa maana ya ng'ombe ambaye hachinjwi, kwa maana ya mishikaki ya mbwa inayouzwa baadhi ya wakati, kwa maana ya nguruwe, kwa maana tumechanganywa mafuta ya nguruwe, lakini huyu huyu anakaa na kimada, huyu huyu kakaa na mwanamume ambaye hajamuoa, huyu huyu ndiye ambaye yeye anakula mali ya yatima, huyu huyu ndiye ambaye pesa si zake kazidhulumu na kakaza macho na yuko tayari kusema hakupewa, lakini anaogopa mishikaki ya mbwa. Lazima huyu aeleweshwe kwamba we jitahidi sana uangalie chakula cha haramu, ukiangalie, uangalie na uchumi wa haramu uangalie. Vinginevyo unaweza ukashughulika na chakula cha haramu ukasema hiki ni haramu najilinda, lakini tangu na hapo uchumi wako ni wa haramu, ambao huo uchumi wa haramu hauwezi kukufikisha peponi, kutokana na kwamba uchumi wa haramu unakwenda kuzuia ibada zako kupokewa. Na kama uchumi wa haramu upo, ibada zako zikipokewa, lakini thawabu zako watakunyang'anya wenzako wale waliowadhulumu duniani. Sasa Allah Allah, tuangalieni leo katika maisha yetu ya siku. Ukiamka asubuhi, ukitoka nyumbani, umepanda basi, umeenda sokoni, umeenda kazini, kote unayaona mazingira ya haramu haramu. Kwenye mitandao kumejaa kamari, imejaa michezo kadhaa kwenye simu ya kamari. Uislamu hautaki kamari. Bahati nasibu zilizojaa kwenye simu ni michezo ya kamari. Uislamu hautaki kamari. Ukienda ukiangalia timu zetu za mipira, ndio zinazovaa jezi za kunadi pombe, ndizo zinazovaa jezi za kunadi kamari, kamari ambayo Mungu anaikataza, pombe ambayo Mungu anaikataza. Na tayari mcheza mpira mwenyewe asema kavaa jezi tu, yeye atangaza pombe kwa sababu ya klabu yake, atangaza kamari kwa sababu ya klabu yake. Sio kwamba anapenda, asema hapendi. Eti miongoni mwa dharura za Uislamu ni kutangaza pombe kwa sababu klabu yake, eti ni dharura hiyo. Wala haendi kwa shekhe kuuliza, kwa sababu hiyo ni haramu anayoipenda. Muislamu leo akiipenda haramu hana haja ya kuuliza. Ila ukimwona anauliza, jua ile haramu haipendi yeye kama yeye. Hapo hujakwenda kuona bidhaa za wizi, magari yanaibiwa maspea, maduka yanafungwa na mizigo. Jiulize, baada ya kuibiwa vitu dukani, anayeuziwa ni nani? Jiulize. Baada ya gari kuibiwa vioo na kuibiwa matairi, anayeuziwa ni nani? Wamkuta ni Muislamu. Muislamu huyu anayenunua spea za wizi, si ajabu ikawa ndio kazi yake hiyo. Anaishi kwa kazi ya kununua spea za wizi naye anauza. Anaishi kwa kazi ya kununua vitu vinavyoibiwa viwandani naye anauza. Mtu wa duka la tatu Muislamu anapokea mfuko wa ngano ulioibiwa kutoka duka la nne la mwenzake anayeuza. Alafu huyu mchana kukiadhiniwa anakimbia msikitini haraka sana kwa kuswali. Na huyu ambaye anunua spea za wizi yuko tayari kumwambia ule mletaji mzigo, subiri kidogo ndaswali. Huyu Muislamu wa aina hii lazima amshwe, aambue bwana, uko unakoelekea siko, kwa sababu wewe una kawaida ya kuangalia chakula cha halali, lakini huangalii uchumi unaokipatia chakula. Hasa haya ni mambo mawili yatakiwa Waislamu waamshane. Kama leo Waislamu ambao tuko wengi alhamdulillah, kama hatununui bidhaa za wizi, hizi bidhaa zinauzwa wapi? Mwanamke kakatwa masikio, hereni zimechukuliwa. Kachubuliwa shingo, mkufu umechukuliwa. Jiulize, huu mkufu anauziwa nani? Si wapeleke wewe Muislamu ukaambia uyayushe huu. Mbona huulizi wewe waniletea mkufu wa kuyayusha? Wewe mwenyewe hivyo ulivyo unamiliki mkufu kweli? Muogope Mungu wewe. Lakini kwa sababu bidhaa ya 800,000 yauzwa 50,000, Muislamu ananunua. Mfuko wa shilingi 30,000 yauzwa 10,000, Muislamu ananunua. Kiatu shilingi 5,000 yauzwa 700 1000, Muislamu ananunua. Katika mazingira haya, huyu ameiangalia zaidi haramu kwa maana ya chakula, hakuiangalia haramu kwa maana ya uchumi. Sasa kila Muislamu amke, kila Muislamu amlinde mwenzake, amlinde mwanadamu mwenzake, Alinde utu wake kwa kuangalia alicho nacho, kwa kuangalia anachokichuma, anakipata kwa njia ya halali. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kazi ya pili ndio aangalie anachokila sasa. Je, hiki anachokila ni halali? Kafanya kazi ya halali. Je, hanunui mishkaki ya ng'ombe ambaye hakuchinjwa? Kafanya kazi ya halali. Je, hachukui pesa hizi akaenda kala nguruwe? Lakini asije akawa huyu anafanya kazi ya haramu, lakini hofu yake kubwa ni chakula kilichoharamishwa. Yaani yeye ala mali ya riba, ana mume ambaye hajamuoa, anamzini, ndiye anayemlipia kodi, ndiye anayempa kila kitu maisha yake, lakini ndiye anayemuuliza muuza mishkaki, ng'ombe huyu kachinjwa huyu? Ala, kwani wewe yale maisha unaoishi nyumbani kwako pale ya mwanamume ambaye hajakuoa ni maisha halali hayo? Je, uchumi unaopata kwa njia ya riba, kwa njia ya kamari, kwa njia ya kudhulumu, kwa njia ya kusema uongo, uchumi huo ni halali? Mpaka leo una wasiwasi na hii mishikaki hapa, kama huyu ng'ombe kachinjwa au hajachinjwa? Allah Allah, kila Muislamu amuamshe mwenzake na Mwenyezi Mungu atatupokea. Wala Muislamu asikate tamaa. Riziki za haramu leo, pato la haramu limejaa, lakini Muislamu yoyote mwenye pato la haramu asikate tamaa, amwelekee Mola wake, amwambie Mungu, mimi ni mja wako ambaye nimeishi maisha marefu sana kwa pato la haramu, naomba radhi kwako, nisamehe, nataka kufungua ukurasa mpya. Uislamu umetufundisha katika toba zetu, toba yoyote inayohusika na haki za watu ni mpaka uwashirikishe wenye zile haki. Hilo ni kweli, lakini baadhi ya mazingira yanakufanya wale wenye haki zao ima hawapo, au mazingira ya kuwafikia ni magumu, au ukiwafikia huenda kuanzisha tatizo, huendi kupoza tatizo. Katika mazingira kama hayo, mwelekee Mungu aliyekuumba. Ukimwelekea Mungu aliyekuumba, Mungu atakupokea, kwa sababu huyo uliyemkosea kaumbwa na Mungu. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, hayo ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lifuatishie baya ulilolifanya kwa kufanya zuri, hilo zuri litalifuta lile baya. Alafu wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, nakaa na ishi na watu kwa tabia njema, kwa tabia nzuri. Sasa leo mtu kafanya kazi Mwanza, kafanya kazi Uchina, kafanya kazi Arabuni, bahati mbaya alikuwa pua kwa pua huko. Umwambie eti ende Arabuni, ende msikitini akaombe radhi, ende Mwanza akafanye mkutano, haiwezekani. Amuelekee Mola wake. Huyo Mola ndiye aliyewaumba wote hao. Na huyu naye pengine kaishi huko nyuma na bwana hakumuoa mpaka jenga nyumba mpaka anaishi. Ukimwambia hama hii nyumba kakae barabarani ndio toba yako ikubaliwe, ni vigumu. Huyu atakuwa anakata tamaa maisha baina yake na Mola wake. Tumwambie muelekee Mola wako. Ukimwelekea Mola wako vizuri kwa dhati ya moyo, Mola atakufungulia njia wewe ya kufanya. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, lifuatishie baya ambalo umelifanya kwa kufanya zuri, lile zuri litalifuta lile baya. Muislamu haruhusiwi kukata tamaa kwamba kwa kiwango hichi, kwa dhambi hizi, kwa mabaya haya uliofanya, Mungu hakupokei tena. Dini yetu haiko hivyo. Kwa sababu ukimkatisha mtu tamaa, maana yake unamuonyesha kwamba ile dhambi ni kubwa kuliko Mola aliyemuumba. Hapana, Mola ni mkubwa zaidi, na wala Mola haathiriki chochote kwa dhambi ya mja. Dhambi ya mja inamuathiri yeye mwenyewe, Mola haathiriki. Hilo lijue. Mtu asije akaona kwamba kamkosea Mungu sana mpaka yule Mungu kapungua. Mungu hapungui. Mungu hapungui kwa dhambi ya mtu yoyote, wala Mungu haongezeki kwa ibada ya mtu yoyote. Mungu ni Mungu tu, ila huyu mwanadamu huyu ibada zamsaidia mwenyewe na maasi yanamdhuru yeye mwenyewe. Kwa hiyo tusiwe na tabia ya kuwakatisha watu tamaa kwamba wewe kwa kiasi hicho wewe huwezekani tena. Hapana, ila tujitahidi. Kama una jambo zito, mtafute shekhe, kaa naye, ungama kwa maana ya kumpa maelezo, sio ungama kwa maana ya shekhe ya kusamehe. Hapana, shekhe yeye mwenyewe atakamsamaha kwa Mungu. Ungama ili akuelekeze. Kwa hivyo ulivyo wewe, toa sadaka hivi na hivi na hivi na hivi, kaangalie yatima, kaangalie wajane, kaangalie wagonjwa, kaangalie wasafiri, kaangalie wenye shida, toa sadaka sehemu hii. Alafu sehemu hii wewe tulia, kila usiku saa kadhaa mpaka saa kadhaa, zungumza na Mola wako na Mola wako atakupokea. Haya, nenda. Kwa Allah Allah, tusikate tamaa.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa fadhila zako na ukarimu wako utuamshe katika usingizi huu, usingizi wa mtu kutaka apate kila pato, bora tu apate. Tuamshe katika usingizi, tupende mapato ya halali, tuyaepuke mapato ya haramu. Na we Allah ndiye muweza, wewe ndiye unajua madhaifu yetu. Tupe nyoyo za kukuogopa, tupe nyoyo za kuona akhera ni bora zaidi kwetu kuliko dunia. Lakini pia utupe kipato kikubwa, kwa sababu wewe ndio uliyetuambia kupitia mdomo wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wenye pesa wameondoka na thawabu nyingi, kwa sababu ibada zote wanafanya, lakini mwisho wanatoa sadaka. Ukiwa maskini nawe kujenga msikiti huwezi, kulisha yatima huwezi, kusaidia wajane huwezi, kutibu wagonjwa huwezi. Lakini ukiwa na kipato utajenga msikiti, utajenga nyumba ya yatima, utamwangalia mgonjwa, utamwangalia msafiri, na huku nako na swali. Kwa Allah tuombe taufiki, Allah tuwafikishe. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.